Isaya Rafael Kimati, kamanda wa kikosi 515. Awali ya yote tunashukuru sana viongozi wetu, serikali iliyopo madarakani kwa kutujali katika kurudisha mawasiliano ya barabara hii ambayo asilimia kubwa barabara hii inapita eneo la jeshi kwa zaidi ya kilomita 11 mwanzo wa kijiji cha Ndwata mpaka tunafika kusini tunapokuja kukutana na reli ya kati MGR pamoja na SGR. Sisi kama wanakikosi na wakazi wa eneo hili, kwa namna pekee kabisa tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, kwa namna anavyotujali katika kurejesha hii miundombinu.
Anaitwa Shabani Ramadhani Kumpundu, mwenyekiti wa kijiji cha Sinyaulime. Eneo hili tulikuwa tunapata adha kubwa na hatimaye mpaka kupoteza maisha ya watu, si zaidi ya watu wawili watatu wamepoteza maisha hapo, hasa kwenye nyakati za mvua wanapohitaji kuvuka kwenda ng'ambo ya pili kwa ajili ya upatikanaji wa huduma. Na hii imepelekea kama serikali ya kijiji kupaza sauti zetu kwenye mamlaka za juu kuona wanaweza kutusaidiaje kuhusiana na changamoto hii.
Naitwa Jessica Kinanda Bwana, naishi Sinyaulime. Changamoto tunayoipata katika hili daraja, mvua inaponyesha tunashindwa kuvuka, Wasinyaulime wanakuwa Wasinyaulime, Ngerengere wanakuwa Ngerengere, na watoto wetu wanapata changamoto kutokwenda shule. Tunashukuru kwa kutengenezewa daraja na tunamuomba Mama Samia asimamie daraja litengenezwe ili changamoto ipungue.
Barabara yetu hii wakati wa mvua imekuwa wakati mwingine mawasiliano yakikatika kabisa, na kimsingi hii barabara ni muhimu sana, sio kwetu tu sisi wana Ngerengere, lakini hata kwa taifa kwa ujumla. Huko ndani tuna stesheni ya mwendokasi, tuna vikosi vya majeshi viko hapo sio chini ya 5, lakini pia inatupeleka kwenda makao makuu ya halmashauri yetu kule Mvuma, na inatupeleka kwenda mpaka Kisaki ambako tuna mradi mkubwa kule wa bwawa la Mwalimu Nyerere na hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ujenzi wa barabara hii itakuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa kiwango cha lami, kuwafanya wananchi waweze kufika kwenye hayo maeneo na kutoka kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi kwa maslahi ya taifa letu.
Sasa hivi tunamuhimiza aanze kujenga pamoja na kujaza, mbali na kwamba ameanza kuchonga barabara, lakini zoezi la kuchonga liendelee, kwa sababu daraja hili nalo limeporomoka mara mbili nalo. Sasa baada ya kufunga na kuweka lile jiwe kubwa ambalo liko kwenye mstari, lile Kingston, hatuna changamoto tena ya hata maji yakija. Ndio maana hata mvua ya juzi ilivyonyesha lilikaa, lakini kimsingi mnaona ilivyokuwa. Tukiruhusu hili daraja la muda liendelee kuwepo wakati tunajenga, mvua kubwa ikija inaweza ikaleta tatizo, magogo mnayaona yalivyoanza kuja. Kwa hiyo tunamuhimiza mkandarasi mzuri, naye yuko hapa, aende haraka kwa muda uliopangwa, kwa sababu hatutaongeza muda wa ziada ili kazi hii iweze kukamilika na kuhakikisha kuwa huduma zinarejea.
Shukuru nyinyi kama wasimamizi kwanza kwa kuweza kumpata mkandarasi ambaye ni sahihi. Unajua mkandarasi ambaye anaanza kazi bila utegemezi, hapo naweza nikasema kwamba mlifanya homework yenu vizuri ya kumtafuta mkandarasi, mlijiridhisha na uwezo wake, na ndio maana mpaka sasa hivi licha ya kwamba ameshafanya kazi kubwa, lakini bado hajaja kuwaomba mpe pesa yoyote kama advance payment. Hilo ni jambo jema. Jambo lingine la msingi sasa ni nyinyi kusimamia sasa kuhakikisha kwamba anakamilisha kwa wakati. Naona tarehe ya kumaliza kazi ni tarehe 8 mwezi wa 4. 8 mwezi wa 4 ni miezi miwili toka sasa. Sasa ni jukumu lenu kuhakikisha kwamba na mvua ndio hizo zinakaribia kuanza. Na umuhimu wa daraja hii nimeuzungumzia, una umuhimu mkubwa. Kwa hiyo kukamilika kwake kwa wakati kutaweza kusaidia watu kuweza kufanya shughuli zao, wanafunzi wakasafiri wakaenda mashuleni bila shida. Kwa hiyo jambo kubwa ni hilo sasa, kwamba muhakikishe kwamba namaliza kwa wakati.
Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Kings Builders kwa gharama ya shilingi bilioni 20.5.
4 na unagharamiwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania moja kwa moja. Mheshimiwa, mradi huu mpaka sasa una kazi ambazo zimeshafanyika na kazi ambazo hazijafanyika.